Eh bwana, mambo vipi mzee wangu?
Haikuwa takwere mjomba wangu, maelekezo.
Unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi.
Unyama yenyewe umetulia tu mjomba wangu, ni ashpapi tu.
Eh. Hivi mimi kuna swali huwa najiuliza hapo huwa sipati jibu. Hivi nyinyi wauni wa Arusha waga wanaenda kanisani kweli?
Mjomba wangu, sasa si ni mambo sina makanisa si uhalali mjomba wangu.
Eh.
Yenyewe kwanza nikiwa yenyewe nikigusa hiyo mtoto wa Biblia yenyewe.
Mtoto wa Biblia unamaanisha?
Sasa Biblia ndogo ile si mtoto, mazake si ndio ule mkubwa ambaye anakaa machache huko mjomba wangu.
Ah. Eh. Eh.
Kwanza ukigusa yenyewe kuna hiyo kwanza hiyo Ufunuo kutoka Luka huo mstari wa Waefeso huko yenyewe Zaburi ya 10 na b.
Eh. Eh.
Unajua Sagodi alifanya nini hapo Jula?
Eh.
Sasa aliita wale wazee wale walikuwa wako mbao kuvuta mbele.
Mbao na ndo ngapi?
So alikuwa wako 20 na kitu huko mjomba wangu. Kwanza akawaita akawauliza, vipi nasikia huko duniani yenyewe shetani analeta style ya kujifunua na kujitanua, vipi nani anashuka huko?
Eh. Eh.
Wale wazee si wakavunga siejigo yenyewe.
Eh.
Akanyosha mkono Jesus huyu.
Eh.
Sagodi akamwambia nini nyoka?
Eh.
Akamwambia dinki, nitume huko nikafanye mafekeche huko. Si akatumwa akapewa ile Bible yenyewe.
Eh.
Ndio tunatembeaga naye kila day ile yenyewe huko.
Kwa wauni wa Arusha kumbe mnasali kabisa.
Sisi tunasaligi kinyama yenyewe, afu tunatembeaga yenyewe na mao. Sisi ni balaa mjomba wangu. Si mambo ya maombi.
Eh.
Sisi tukogo na Jesus kila muda. Kwanza Jesus kama akinitema hivi, Sagodi ananivaa.
Eh.
Ni balaa yenyewe. Uwe, ni ukunga.
Hiyo hatari.
Unajua nini mjomba wangu?
Eh? Eh.
Sasa ni uhakika hata huyu Adamu na Eva hao kwenye bustani kwa Sagodi.
Eh.
Adamu alikuwa chali wetu kinyama. Oh, sema ndio hivyo alikuwa anazunguka zunguka tu hivi.
Eh.
Sagodi akamnyakua akamtupia hapo kwenye hilo liedeni.
Mm.
Alituacha yenyewe tulikuwa tuko mtaa tumekaa naye sana tena kipindi hiyo.
Kwa mlikuwa naye kabisa.
Alikuwa anashona nguo pale huyo Adamu.
Eh.
Na huyo Eva mwenyewe huyo.
Mm.
Oh, za Eva yenyewe alikuwa anatembeza maandazi kwa mstari.
Sali waliumbwa wale.
Ala hajaumbwa sasa.
Eh.
Hajaumbwa kitu mjomba wangu alikuwepo, tulikuwa tunakaa nao mtaa.
Eh.
Eva yenyewe alikuwa mwanangu sana kipindi anatembeza alikuwa yuko Chuga hapo yenyewe, alikuwa maeneo ya Ngarenaro, Adamu anakaa hapo.
Mitaa ya Chuga au mitaa ipi? Eh.
Adamu kipindi alikuwa hata somo upi kama kwenye ile bustani ya Eden. Pale
Kwani wewe unamzungumzia Adamu yupi?
si Adamu nao kwenye Bible hawa.
Eh.
Machali zetu kinyama. Sema alikuwa upe sasa alikuwa anakula matunda. Unajua saa godi pale alafu yenyewe si ndio ikafikia sasa Adamu alizingua kinyama, si ndio chali yetu alitusnitch.
Mm. Eh.
Huyo nyoka alikuwa chali yetu akatusnitch.
Huyo Adamu.
Alafu umeona nyoka sasa?
Mm.
Nyoka akamzaa Petro. Huyo Petro sasa akamzaa Yuda aliyepasuka tumbo. Muona sasa hao wote hao.
Walikuwa ni Wachuga.
Wote ni wachuga, sisi tumestay nao kinyama.
Eh.
Muona huyu si Kaini na Abeli huyu?
Eh, hao.
Oi! Huyu alikuwa gani wanangu kinyama. Tena nye Kaini namdai hela yangu kwanza nimekumbuka. Huyu nimekaa naye kinyama yenyewe.
Eh. Sana muda mrefu.
Mpaka nguo tunavaliana.
Acha basi.
Sema Sagodi tu akawanyakua yenyewe kimtindo. Oh, ni balaa yenyewe. Umesikia mjomba wangu?
Eh.
Muona hiyo kipindi yenyewe huyu nyoka anazaliwa huyu Jesus.
Mm.
Sagodi kipindi hiyo sasa akampa huyu alikuwa anazunguka zunguka, unamjua Maria?
Maria eh.
Maria unamjua? Maria alikuwa kanipisi kinyama huyo mama.
Eh, mamake Yesu. Eh.
Sema ndio hivyo katika kupita pita hivi sijui kaaje na Sagodi huko.
Eh.
Oh, oi. Si ndo akamzaa nyoka huyu Yesu.
Eh.
Yesu ndo akazaliwa kwenye hilo lizizi la ng'ombe. Sema kulikuwa kuna nyoka si mtoto.
Kwa hiyo nyoka maana yake nini? Nyoka eh. Mm.
Sema kulikuwa kuna wambea kinyama kina mama Jusi hawa.
Mm.
Ni wambea kinyama alikuwa anafuatilia hiyo nyota. Wakajua hapa kuna kid yenyewe.
Mm.
Maria alimcheua kwa uchungu.
Eh.
Si ndio hivyo yenyewe akatuletea ile upendo mpaka sasa hivi tunamrespect kinyama.
Hapo kweli wauni wa Chuga mnasoma Biblia.
Chali yangu sisi tunakulaga hiyo mabible kinyama chali wangu wenyewe. Acha acha.
Stori zote hizo unazijua mzee wako.
Mimi chali yangu.
Eh.
Wewe unanichukulia poa kinyama mjomba wangu.
Eh.
Mimi maandiko imekaka, kuna andiko kwanza ilikuwa inatoka huko kwenye Luka huko kwenye mstari wa Zaburi.
Eh.
Kama sio Zaburi itakuwa ni Wakorinto 1 kutoka Wakolosai.
Eh. Eh. Eh.
Yeremia huyo.
Hiyo ilikuwa inasemaje?
Sasa Yeremia si alikuwa anazungumza na Sagodi.
Eh.
Sema Yeremia na yeye. Sema tuache hayo mambo ya Jesus maana nampenda sana Jesus.
E bwana, hivi kwa nini watu wa Arusha kwenye misiba, yani waga sielewi, Ni kwa namna gani, lakini huwa matoyo yanakuwa mengi zaidi barabarani, shamla sha, yani kama kunakuwa kuna shamla shamla, yani kama huwaga mnafanya kama sherehe, yani huwaga nashindwa kuelewa hapo.
Mjomba wangu usimalizie swali maana hata nimekuelewa. Ngoja kwanza nijikune kwenye hii mgongo. Unajua nini mjomba wangu? Amnaga mtu Arusha yenyewe anafurahia msiba eti ni staili pambe. Mjomba wangu tunaumiaga kinyama kinyama. Mimi yenyewe nikisikiaga msiba, mbona huu upande wa kwenye shingo huku, huku medule nako chavukia ikikwenda kwenye uterus huku kwenye ubongo. Asena panaharibikaga kinyama, naumiaga kinyama, alafu ni ile unalia umwagi machozi nje, unalia ndani kwa ndani. Wewe unasemaga unamwagia machozi.
Kwa mnaumia ndani kwa ndani.
Ndiye mjomba wangu, si atulila kupiga huku. Ngae, unalia ndani kwa ndani alafu unakaza unaiminyia hiyo kibaba.
Kaza. Bwana, kuna klipu zimekuwa zikisambaa sambaa, sio mara moja au sio mara mbili nimeshaziona. Kuna ile mkiwa kwenye misiba na nini, wadada wa chuga wanakuwa na katika katika kwenye burungu, wenyewe mnaita kwenye toyo, inamaanisha pikipiki.
Hiyo inaitwaga chepesi chepesi hicho.
Hiyo imekaaje?
Sasa unajua nini ba mjogoje? Ikogo ni style hii. Hao wanaokatika katika kwenye toyo hao ambao hawana tabu nyungu wenyewe. Hiyo matako ina mabonde bonde, unajua ni nini sasa? Huo ni ushamba. Chuga mapisi zetu hawafanyagi hiyo biashara. Pisi yetu ukimpakia kwenye chepesi, yeye anatulia, amekushikilia vizuri yenyewe, alafu tunaenda ado ado kwenye kuzika.
Kwa
Tunaga hayo, umeona hiyo maklipu inayotambaa huko? Ase mjomba wangu hao ni wametuvamia tu Chuga, wanatuharibu.
sio watu wa chuga wale.
Hapana, wanatuharibia utamaduni wetu aise. Hao ni wakimbizi aise. Sijui wametoka hata wapi huko aise. Chuga tufagiliagi hivyo. Yaani nikisikia yenyewe kwanza nasikia ukunga kinyama yenyewe.
Maana sio mara moja au sio mara mbili, nimeshaiona mara kadhaa.
Ha, unajua mjomba wangu ni nini? Hao wanaofanya hivyo sio wachuga stani mjomba wangu, si Chuga. Ase tuna respect msiba kinyama chali wangu. Si tunazikaga hata watu ambao tushazikaga huko wakoloni huko aise. Kina Tiptibu huko tumewazikaga sisi yenyewe. Ah, si hatu.
Walizikwa Chuga?
Ah, kuna Tiptibu tumewazikaga kinyama huko. Kama huyu anaitwa sijui Muhammad nani huyu? Si Gaddafi huyu? Ah, alikuwa mwanangu sana yenyewe.
Alizikwa wapi Muhammad Gaddafi?
Ah, huyu amezikwa ukija huku umeona kuna hii kona ambayo kila hivi kama unaenda soko kuu hivi. Unaingia huko maeneo ya Ngarenaro. Sasa amezikwaga huko huyo mjomba yenyewe. Nikiwaga mdogo kinyama yenyewe nilihudhuria.
Bwana, kwa yule la mama ilikuwaje?
Ah, ule la mama ese ni kichefuchefu. Kwanza la mama anazaliwa kwa mwaka mara 5, anafanya birthday.
Mara tano?
Hey. Ah, ni bala kwanza yenyewe.
Au ndio maana alikwambia, alisema ulikuwa unamzuia kufanya birthday.
Kwanza unajua nini mjomba wangu? Nataka kwanza nikikutana na wewe la mama kwanza nimshike kap, nishike mirija ya fahamu, alafu nikimtazama hivi mwili unakuwa kama unataka kujiscreenshot, alafu nimwambie mama nikuharibu milango ya fahamu usijifahamu au nikufanye nini kwa uchungu, alafu sasa unamtazama alafu unamkazia, yani unajua ile unamkazia ile natoka ndani, umemlegezea yenyewe jicho fulani hivi, kama unataka kulitoa uliweke chini.